Kwanza nakushukuru wewe unayefuatilia simulizi zangu mbalimbali. Na siku hii ya leo tutazungumzia sehemu inayodaiwa kuwa moja ya eneo ambalo hadi hivi leo sayansi imeshindwa kutoa majibu kamili na kulifanya kuwa moja kati ya maeneo ya ajabu na kutisha katika dunia. Lakini kwa sisi Waswahili huwa tunajibu moja katika vioja kama hivi. Tunasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Eneo hilo la ajabu linajulikana kama Zone of Silence, yaani ukanda wa ukimya kwa lugha ya Kiswahili. Miaka ya zamani eneo hilo lilikuwa na bahari na baadaye bahari likatoweka na kubaki jangwa. Jangwa lililopo kaskazini mwa nchi ya Mexico, mahali panapoitwa Mapimi, Durango. Kwa miaka kadhaa wanafunzi, watafiti na wanasayansi mbalimbali wamekuwa wakitembelea eneo hilo kutafuta majibu, na sasa linajulikana kwa vihoja vya kutisha na ukweli wa kushangaza. Unaweza kusema hapo ndipo yalipo makazi ya shetani. Hii ni Swahili Short Stories na hichi ni kisa kifupi cha Zone of Silence. Wenyeji wa eneo hilo husema kuna watu wa ajabu wanaotokea mbinguni wanaoonekana na kupotea ghafla kama mizuka. Na endapo ukifika katika ukanda huo, wanyama hunyamaza kimya. Ndege wa angani wakifika hapo hawatoi sauti. Kama mtoto wako anasumbua kulia, ukipita naye hapo atanyamaza mwenyewe. Saa huacha kusoma majira, mitandao ya simu hupoteza mawasiliano, redio huzima, na hata marubani wa ndege hulikwepa eneo hilo, kwani endapo ndege ikipita katika ukanda wa ukimya, basi dira zake zitashindwa kufanya kazi. Eneo hilo linatambulika kuwa kimya zaidi ya sehemu yoyote ulimwenguni, pia kuwa na mimea pamoja na wanyama ambao unaweza usiwaone mahala popote ulimwenguni. Kila anayefika katika eneo hilo hupata mitetemo ya ajabu. Wenyeji husema wapo viumbe wa ajabu wanaoishi hapo, viumbe ambao hawataki usumbufu. Mwaka 1930, rubani mwenye heshima kubwa kuwahi kutokea katika nchi ya Mexico aitwaye Francisco Sarabia alikuwa akikatiza na ndege yake katika jangwa la Mapimi huko Mexico. Ghafla ndege yake ikaanza kuyumba baada ya kupoteza mwelekeo. Dira inayomongoza ikaacha kusoma na redio ya mawasiliano ikashindwa kufanya kazi. Ikamlazimu rubani mahiri na anaheshimika sana nchini Mexico kutoa kwa dharura katika eneo la hatari linalosemekana kuwa na viumbe vya kutisha. Francisco Sarabia alikuwa mtu wa kwanza kutoa taarifa kwa ulimwengu juu ya kuwepo kwa jangwa la ajabu la Mapimi lenye viumbe vinavyoonekana na kupotea, lakini hakuwa mtu wa mwisho kufika eneo hilo. Mwaka 1964, kampuni maarufu ya mafuta iitwayo Pemex ikawatuma kundi la mainjinia lililoongozwa na injinia aitwaye Harry de la Piña kufanya utafiti katika jangwa la Mapimi ili kugundua uwezekano wa kujengwa kwa bomba la mafuta. Lakini walipofika katika eneo hilo, vifaa vyote vya mawasiliano vikafa na kusababisha utafiti wao kushindwa kukamilika. Na ndipo injinia Harry de la Piña alipokuwa mtu wa kwanza kulipa jina eneo hilo kwa kuliita kwa lugha ya Kispanyola La Zona del Silencio, akimaanisha Zone of Silence au ukanda wa ukimya. Katika karne ya 20 inasemekana vimondo vikubwa vimekuwa vikidondoka katika eneo la ukanda wa ukimya. Mwaka 1969 kilidondoka kimondo kilichotoa mwanga mkali na sauti kubwa kiasi cha kuvunja vioo vya madirisha ya nyumba za watu walioishi jirani na eneo hilo. Jangwa la Mapimi likachukua umaarufu duniani kote ilipofika Julai 11 ya mwaka 1970, baada ya serikali ya nchi ya Mexico iliporuhusu jeshi la anga la nchi ya Marekani kutuma roketi kwa ajili ya kufanya utafiti juu ya anga la dunia. Roketi hiyo ilitokea eneo la Green River katika mji wa Utah na kutakiwa kutumwa katika eneo la White Sand lililopo mji wa New Mexico. Lakini cha ajabu, roketi hiyo ikapoteza mwelekeo baada ya kuvutwa kwa nguvu isiyo ya kawaida na kuanguka katika kitovu cha eneo linalofahamika kama Zone of Silence katika jangwa la Mapimi. Tukio hilo likawashangaza wanasayansi wengi duniani, hasa wa Marekani, na kupelekea tafiti mbalimbali kufanyika. Na japokuwa wanasayansi walitoa majibu yaliyopinga uwepo wa viumbe vya ajabu, lakini Septemba ya mwaka 1976 wanakijiji wa Ceballos wanaoishi karibu na eneo hilo wakaona ndege kubwa mfano wa duara ikielea angani katika eneo la Zone of Silence huku ikitoa mlio wa kutisha. Inasemekana ndege hiyo ilikuwa ikishusha viumbe wa ajabu Viumbe walikuwa wakionekana na kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Maswali mengi juu ya eneo hilo yamekosa majibu hadi hivi leo. Kumeripotiwa watu kadhaa waliosemekana kupita katika ukanda wa ukimya, kupotea na kutoonekana tena. Kama umewahi kusikia maajabu ya eneo la bahari liitwalo Bermuda Triangle, mahali ambapo meli nyingi na ndege zimesemekana kutoweka pamoja na roho za maelfu ya watu, basi sifa za eneo la Bermuda Triangle zimeripotiwa kuwepo kwenye jangwa la Mapimi katika eneo linaloitwa Zone of Silence. Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Kwa wale ndugu zangu wanaopenda ukimya, ni vyema kwenda kutembelea Zone of Silence. Naamini mkirudi mtakuwa na mengi ya kutujuza. Mwandaji na msimulizi wako ni mimi Ibrahim Nuhu. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi nyingi zijazo. Asante kwa kuwa nami.